Sasa bana, ukipita kwenye ukurasa wa Billnass hivi sasa kuna kitu ambacho ametupostia pale, au sio bana? Billnass aliposti ile chat ambayo imepostiwa na Chat Tanzania na wakatuonesha kwamba watu ambao wamepata stream nyingi sana katika muziki wa hip hop huko Boomplay, Billnass anaongoza na kushikilia nambari 1, yani kidedea akiwa na stream 81.1 million. Umeona bwana? So Billnass aliposti hiyo posti alafu akaandika hivi: taarifa kwa umma, sijaanza mziki rasmi bado, naanza kazi tarehe 30 kesho kutwa, na wimbo wangu wa kwanza utakuwa unaitwa Maboss. Kama kuna mtu anazihitaji hizo namba hapo juu, je, aje nitampa, mi sina shughuli nazo. Naanza moja Alhamisi hiyo, milioni 80 naitoa kwa yeyote atakayehitaji. Nimechoka kujifungia na mionzi ndani, tarehe 30 ndio naanza rasmi. Akaandika hashtag mabosi. Umeona bwana? Sasa mimi nikataka kufahamu mengi sana kwa sababu Billnass ameandika vitu vingi sana hapa, nini hizo namba atawaachia watu nini na nini, tarehe 30 ndio anaanza kazi rasmi. What happened, nini kimeendelea na yeye anatautazama vipi muziki wake? Nenga huyo hapa kwenye line anafunguka mchongo mzima. Tanzania hip hop artist with the most stream on Boomplay, Billnass amekuwa number 1. Bwana kaka, habari yako?
Salama kabisa.
Kwanza hongera kwa kupiga stream milioni 81.1 kwenye mtandao wa Boomplay.
Nashukuru sana bro.
So hii inajenga kitu gani kwenye muziki wako na unaitafsiri vipi katika muziki wako?
Inanitia hamasa, inanipa nguvu ya kuendelea kukomaa kufanya, lakini kwa sababu mimi bado nilikuwa sijautilia muziki serious au manani.
Yeah.
Naanza rasmi kazi ya muziki tarehe 30 Alhamisi kesho kutwa ndo naanza kuwekeza macho yangu. Kwa sababu mimi muda wangu mwingi wakati natoa chafuzi nilikuwa niko chuo, yaani kwa siko sana entitled na muziki, nilikuwa nasoma, nilipomaliza chuo nikawa nafanya vitu vingine.
Yeah.
Sasa hivi ndio nimeona sasa nataka kunifanya shughuli.
Kabisa. Na tarehe 30 umesema kwamba ndo shughuli rasmi unaenda kuianza. Kwa hiyo yale ama piano ule wapiga hapa nyuma, zile zingine kwamba zile tulikuwa tuna test mitambo.
Nilikuwa nafanya kwa kupenda muziki na nini, siku na talent Mwenyezi Mungu amenibariki nayo, lakini sasa nataka kuifanya kama kazi.
Kabisa.
Muziki na udai hela nyingi, na naamini kuanzia tarehe 30 utajilipa, kwa sababu kuanzia sasa hivi hiyo ngoma inatoka tarehe 30, lakini tayari ina booking za show za 5. Yeah.
Na hii ngoma inayotoka tarehe 30 itakuwa ni collaboration au itakuwa umesimama wewe kama wewe?
Watu watege masikio karibu na page zangu wataona kila kitu.
That's true. Kwa hiyo kwa stream hizi kwamba ni halali kabisa Billnass kumiliki gari ya thamani V8 yenye mamilioni kadhaa.
Yeah. Hizo ni za Boomplay tu. Ukienda Spotify pia, ukienda sehemu nyingine utakuta hakuna sehemu kwenye streaming za muziki utanikuta niko nje ya top 3 ya hip hop artist Tanzania. Hakuna.
Kabisa. Kwa hiyo wewe katika hip hop ndio namba 1, tunaweza tukasema hivyo, tuko sahihi tukisema hivyo kwa sasa.
Na sio tu sasa, hata ukirudisha mwaka jana nilikuwa namba 1 ya Boomplay, mwaka juzi, yaani uende miaka mitatu minne nyuma kwenye streaming Boomplay na sehemu zingine sijawahi kuwa nje ya top 3.
Kabisa.
Yeah.
Na hiki kijiti mpaka lini Billnass labda tutarajie labda ndo kinaweza watu wengine wakikipokea? Miaka mingapi una wakupe?
Sijui, lakini nyimbo unaenda kutoa tarehe 30 itakaa kwenye chart zaidi ya miaka 5. Yaani ni nyimbo itahit sana na itabasi. Na nyimbo kubwa na nzuri.
Kabisa.
Kwa hiyo yani baada ya hapo kutakuwa na vitu vingi sana.
Sawa sawa. Bwana, mimi nishukuru sana kwa muda wako na pia nikushukuru sana kwa time ambayo umenipatia.
Salute.
Salute manigi. Yes bana, huyu alikuwa ni Billnass Bilnenga. Kama ulivyomsikia bwana, ameweza kuzungumza kwake, na ukiangalia sasa hivi kwenye charts za Tanzania namba 1 katika watu wanamuziki wa hip hop pale, Billnass bwana ndo anaongoza, ndo ameshikilia kijiti, yani yuko kabisa nambari wide pale, ana stream zake 81.1 million. Darasa ndo mtu wa pili ambaye amekamatia stream milioni 52.2. Anakuja anafuatiwa na Stamina mwenye stream milioni 23.9, Young Lunya akikamatia 20 milioni point mbili, Nay wa Mitego akiwa na 20 Million, Msodoki Yankila akiwa na 20.1 million, Rapture 16.8 million, Roma Mkatoliki 16.7 million, Fid Q Baba amekamatia 10.2 million, Country Wizzy Country Boy 9.8 million. So bana, huo ndo mchongo ulivyokuwa hivyo. So usisahau kusubscribe kule YouTube na kufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. I'm got the name ni Tavida Mswazi, ukiniita Vida Mswahili inakuwa vyema zaidi.